Barbra alikomesha siri za klabu kuvuja na kwenda kwa wapinzani. Ni maneno ya mdau wa soka kutokea hapa Tanzania ambaye ameweza kuzungumzia mambo kidogo kuhusiana na urejeo wa Barbara Gonzalez ambaye ameweza kuteuliwa tena katika ile bodi ya wajumbe ya klabu ya Simba Sport Club, huku akidai kwamba huyu ndiye alikuwa anawanyima usingizi Yanga. Barbara Gonzalez ni mwanamke wa shoka aliyefyekelea mbali ule udhamini wa maandishi matatu katika ligi kuu ya Tanzania. Amerudi tena, alikomesha siri za klabu kuvuja na kwenda kwa wapinzani mpaka watu wakaangusha chozi, au tumesahau jamani? Karibu tena katika ulingo Barbra. Huwa halinganishwi kupiga picha na wachezaji wa Brazili, sababu akiamua jambo lake anaweza kumpa ajira Arsene Wenger alifundishe Simba. Sio shida zake kabisa katika maamuzi. Hii Simba msimu huu naona ikienda kuamsha vurugu kwa watani zao. Kwa mjibu wa mdau huyo, ameweza naye kutia maoni yake baada ya Barbra kuweza kurejea kunako klabu ya Simba Sport Club. Kwa mjibu wa mdau, anadai kwamba huyu ndiye aliyekomesha vitu vingi sana pale Simba Sport Club ambavyo vilikuwa vinavuja kutoka Simba kwenda kwa Yanga, hivyo na kudai kwamba huenda Yanga wakaingia tena kwenye mgogoro, kwa sababu kama amerejea ambaye alikuwa anaogopwa zaidi na timu nyingi za hapa Tanzania, basi wajiandae kwa kuwa yeye huwa halinganishwi kwa kupiga picha na wachezaji tofauti tofauti au kupiga picha na viongozi tofauti tofauti wa mpira, ila yeye anachokifanya basi yeye ni vitendo tu. Hivi vitendo vyake ndivyo ambavyo huwa vinawakasirisha wengi na kuwanyima uhuru. Ikumbuke kwamba yeye ni vitendo zaidi kuliko maneno, lakini inaelezwa kwamba huyu ndiye aliyeweza kukataa hata ule udhamini wa GSM ambao alitaka kudhamini takribani vilabu vyote 16 vya ligi ya NBC Premier League, na yeye akajitoa mwanga kwa kugoma kabisa kwamba hawezi kudhaminiwa na GSM kwa kuwa sio lengo lao kutangaza biashara ya GSM, kwa kuwa yeye tayari kwa ameshawekeza kwenye klabu ya Yanga. Hivyo kule urejeo wake Simba, basi Simba inaweza kuwa ya moto zaidi kwa msimu huo ujao, na watu wajiandae kwa ajili ya vilio na vipigo na mvurugano kwenye vilabu vyao.